Mweusi kwa mweupe wala mweupe kwa mweusi, hakuna fakhri ya rangi isipokuwa kwa ucha Mungu. Ndio maneno haya, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, tumekuumbeni kutoka kwa dhakar, yani mwanamme na mama, Adam na Hawa. Annasu min jihati timthali akfa'u, abuhum Adam wal ummu Hawa'u, fa in yakun fi aslihim sharafun yufakhiruna bihi fattinu wal ma'u, mal fakhru illa li ahli al-ilmi annahum ala huda man istahda bihi adillau, wa qadru kulli imri'in ma kana yuhsinuhu waljahiluna li ahli alilmi a'da'u, fafuz bi'ilmin ta'ishu hayyan bihi abada, annasu mauta wa ahlu alilmi ahya'u. Imam Ali anasema kama utajifakharisha na kitu, basi jifakharishe kwa udongo na maji, ndo asili yako wewe mwanadamu. Kama kweli mtu anajifakharisha, basi ajifakharishe kwa akhlaqi na elimu aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Sasa ikiwa wewe utajifakhirisha kwa umbo lako, uzuri wako, kipato chako, nasaba yako, bado imruun fika jahiliya, utakuwa ni mtu ambao ndani yake chembe chembe za jahilia zimo bado, zisafishe. Hivi ndivyo watu wanavyoishi. Na hata zama za Mtume walikuwepo baadhi ya watu ambao wanafikiria kama hivyo. Mtume kakaa siku moja, akapita mtu akamuuliza mtu aliyokuwa pamoja naye, madha taqulu fi hadha, huyu aliyepita hapa una rai gani? Unamzungumzaje? Unamuonaje? Akasema rajulun min ashrafi qaumin, Rasulullah, huyu ni katika waheshimiwa wa watu. Hariyun in qala an yusma, huyu akija akisema lolote atasikizwa. Wa in khataba yunkah, akiposa ataozeshwa. Wa in shafaa an yushaffa, na akiombea mtu msamaha huyo mtu atasamehewa. Akakaa muda kidogo, akapita mwingine. Mtume akamuuliza, haya, wa madha taqulu fi hadha, na huyu je, unasemaje kumhusu? Akasema hadha rajulun min fuqarai almuslimin, huyu ni katika watu mafukara wa Uislamu. Hariyun in qala alla yusma, huyu akisema chochote hatosikilizwa. Wa in khataba alla yunkah, akienda kuposa pahala huyu hatowezeshwa. Wa in shafaa alla yushaffa, na akienda kuombea mtu huyu hakubaliwi. Hiyo hakika ndiyo hali ya wengi miongoni mwetu tunapowaona watu. Huyu unamjua min ashrafi alqaum, katika watu watukufu, makabila yao matukufu, mabwana wa nchi hii. Huyu aliyepita akisema atasikika. Lakini huyu wa pili ya Rasulullah ni katika mafukara, akisema hakuna atakayemsikiliza huyu, akiposa hapewi, na akiombea hatosikika. Sikiliza takriri ya Bwana Mtume kwa wale watu wawili, anasema hadha khairun min dhalika bal khairun min mil'i al-ardi mithla dhalik. Huyu wa mwisho, huyu uliosema huyu akisema sikizwe, akiposa aozeshwi, huyu ni bora kuliko yule aliyepita. Na si yeye tu, wale wangeijaza dunia nzima wakawa kama yule wamejaa hapa, hawezi wakamfikia huyu mtu mmoja. Sio madhahir, sio madhhar ya mtu unamhukumu. Leo kapiga kanzu moja kama kioo, yule mtu wa peponi kwa kanzu alovaa tu, mimi nishambashiria pepo. Au wengine wanasema huna dhambi. Kuna watu siku hizi wanawafutia watu madhambi kwa sababu ya madhhar, kwa sababu ya nafasi ya yule mtu na cheo cha yule mtu, yake unamhukumia. Haitizamwi madhhar, inaangaliwa jauhar. Na ndio maana Allah akasema, Mtume akasema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, hiyo ndo madhhar. Wala ila ajsamikum, wala haangalii mili yenu, hiyo ndo madhhar. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, anaangalia ndani ya nyoyo, amal ndio kitu muhimu. Sasa huyu kapita, unamhukumu hivi, usimhukumu.
Ndo anasema mshairi, idha khataba alghaniyu banati qaumin, atakapokwenda tajiri kuposa katika nyumba za watu, anasemaje? Raqasna min almasarrati walbishara. Utaona watoto wa kike walioposwa wana dance kutokamana na furaha na bishara. Oh, kampuni yake mimi ndo nitakuwa CEO, mimi ndo nitakuwa MD, mimi ndio nitahodhi jumba fulani, mimi ndo nitakuwa mmiliki wa kitu fulani. Raqasna min almasarra walbishara. Wa idha ata faqirun walau taqiya, akija kuposa fukara hata awe mcha Mungu, dhahabna ila salati listikhara, wanasema kaja kuposa, ngoja kwanza nisali salatu listikhara. Hamjasikia hayo? Kuna watu wakiposa hakuna istikhara. Kaja akasimamisha prado lake hapo, alafu kaja kuposa, namtaka binti yenu. Umepata baba, umepata. Lini harusi? Hapo hapo, kwa sababu ya madhahir, kwa sababu ya kitu. Lakini nenda wewe na kanzu yako na koti lako hilo limechanika upande mmoja, wewe nenda wewe kapotambia, basi haya, unajua huyu si mtoto wangu peke yangu, ana wazazi wake huyu, mimi nimemzaa tu, mimi ni babake tu, huyu ni mamake tu, lakini sisi hatuna lolote la kuamua. Ngoja tuwapigie simu wazee tuwaulize, ujue hapo tayari kuna namna. Mbona akija yule mwingine hamsemi huyu si wangu huyu? Hapo hapo unakata, bwana mimi ndo babake, wala usio na wasiwasi, mke umepata, mke umepata. Idha atasa alghaniyu, akipiga chafya tajiri, qala mimman haulahu, watasema waliokuwa pembeni mwake, wale wapambe watasemaje? Rahimallahu akhana, rahimallahu habibana wa akhana, Mungu amrehemu kipenzi chetu na ndugu yetu. Wa idha ata alfaqiru bi'atsatin, sasa apige chafya fukara. Qalu man dha alladhi bizukamihi adhana, nani anatupa mafua hapa, anatuletea korona? Wewe chafya yako unaambukiza watu. Akipiga chafya tajiri, rahimallahu habibana wa akhana, kipenzi chetu, Mungu akurehemu, yarhamukallah. Piga we chafya sasa. Bwana wewe unatuambukiza korona, wewe bwana kule nenda pembeni basi, utatupa mafua. Innal ghaniya wa in takallama bil khata. Huyu anacheka sana mpaka mbavu zinamuuma, kwa sababu hiyo ina reflect, inaakisi kile ambacho tunaishi nacho. Nisiwaeke sana, kuna vijana wanatoka mbali sana wanafuatilia darsa yetu, wanatoka mbali, inabidi wapande gari waende. Mwenyezi Mungu inshallah awarudishe salama katika majumba yao, wapate kurudi wakapate futari. Lakini pia wakichelewa futari hapa ipo, hapa kuna futari. Jana nafikiri mambo yalikuwa mazuri inshallah, na itaendelea mpaka kumalizika kwa Ramadhani. Wako watu wanajua kufanya kheri, kuzichuma thawabu. Hawa watu wote hawa watakaoftari hapa, thawabu zinamwendea yule aliyewalisha. Na kuna watu mfano wa yeye wanalisha katika misikiti mbalimbali, watu 300, 400, sema kuleni free, yule anachukua thawabu za wale wote mpaka siku atakapomalizika. Wewe una pesa, kazi yako kujikopesha mwenyewe tu kwenye pochi lako, unatoa pochi, nikopeshe leo 20 tu nikanunue iftari. Rafiki yangu mmoja kutoka kule Morogoro anasema kenge wewe. Anaitwa nani shekhe yule? Hamumjui? Dimoso anaitwa Dimoso. Kenge wewe. Yaani pochi pia unaliambia nipe 20,000, unalikopa. Wewe utalisha hata watu 10 kweli wewe? Na hao watoto wako hao usione hivyo, wanasema huyu baba atakufa lini turithi. Toa kwa ajili ya Allah, ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baqi. Mwenyezi Mungu aturuzuku nguvu na ikhlas za kuweza kufunga hii Ramadhani hii.
Mwenyezi Mungu pengine anakupa last chance. Akatuambia alainu tadma walqalbu yahzan wala naqulu illa ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Jicho linatoa machozi, moyo unahuzunika, lakini hatusemi jambo isipokuwa lile ambalo Mwenyezi Mungu ameridhika nalo. Sasa yahesabu tena, tuanze la kwanza, alfakhru bil ahsab, kujifakharisha kwa makabila na koo na nyumba zetu, kujiona kwa kuwa wewe una kabila fulani fulani fulani. Ahmad ibn Hanbal amesimulia hadithi, nayo pia imefanywa takhriji na Al-Iraqi katika kitabu cha Ihya Ulumuddin cha Al-Imam Al-Ghazali. Imesimuliwa kutoka kwa Ubay ibn Ka'b kwamba walikuja watu wawili mbele ya Mtume, wakaanza kujifakharisha kila mmoja na mwenzake, wanagombana, tafakhara amamahu. Faqala ahaduhuma, mmoja wao akasema kumwambia mwenzake, ana fulan ibnu fulan ibnu fulan ibni fulan ibni fulan, mimi ndio fulani mwana wa fulani, baba yangu fulani, baba yangu fulani. Sasa akataja akataja akataja, kisha akasema faman anta la umma lak. Sasa umesikia ya kwangu hayo, wewe ni nani? Mtu ambaye hata mama huna. Hata duniani kuna mtu ambaye hana mama? Lakini ni matusi yanavyokuwa katika kinywa cha mmoja wetu. Na hizi katika baadhi ya maneno walikuwa wakitumia Waarabu, la aba lak la umma lak, yani we ni nani? We ni nothing. Mimi umesikia la kwangu hilo, mimi fulani mwana wa fulani mwana wa fulani, we nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akasema tafakhara, walijifakhirisha watu wawili inda Musa ibn Imran, mbele ya Musa katika Bani Israil, mbele ya Musa. Faqala ahaduhuma, mmoja wao akasema kumwambia mwenzake, ana fulan ibnu fulan hatta adda tisa, mimi ni mwana wa fulani fulani fulani, akawataja mababu zake tisa. Fanazala Jibril, akashuka Jibril akamwambia Musa, ya Musa, ewe Musa, huyo jamaa huyo alotaja watu wake tisa huyo, akhbir sahibaka, mwambie jamaa yako huyo, anna tis'ata alladhina dhakarahum kulluhum fi nnar, hao watu tisa aliyowataja wote wako motoni. Na sio hivyo tu, wa huwa ashiruhum, yeye ni namba 10 katika watu wa motoni hao. Mwenyewe ndo anaona kataja kweli kweli. Unafikiri haya mambo yalimalizikia kule? Haya mambo tunaishi nayo. Kuna watu wanaubeba ujinga huo ambao Mtume kawaarif kwamba ni min umuri ljahiliya, ni katika mambo ya kijahilia. Mmoja katika masahaba wa Mtume aliwahi kumtukana mwenzake au kumayir, kumtia dosari kwa mama yake kama hivyo, akamwambia yabna sauda, e mwana wa kijakazi cheusi. Faayarahu bi ummi, kamtaja mamake, mamako si kijakazi tu mweusi. Yule bwana akasema nitakwenda kwa Mtume, tuayiruni bi ummi, unanisema vibaya kwa sababu ya color of my skin, kwa sababu ya mama yangu ana rangi hii. Akaenda akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa mkali sana. Sikiliza neno alilomwambia yule aliyesema neno hilo, akamwambia innaka mruun fika jahiliya. Ndio lile innaka mruun, hakika wewe ni mtu fika jahiliya, ndani yako bado kuna ule ujahilia. Huwezi kuchukua maneno haya ukaishi nayo ukambandika nayo mwenzako, lazima kuna ujahilia bado. Tunatakiwa tufute. Uislamu umekuja kung'oa mizizi ya haya mambo, tuondoke nayo, tubakie Waislamu safi, wala tusijifakhirishe kwa nasaba au tusijifakhirishe kwa rangi zetu au kwa nafasi tulizopewa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqabi bi'sa lismul fusuqu ba'da al iman waman lam yatub fa ulaika humudh dhalimun. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Fungua Suratul Hujurat, wanaita Suratul Akhlaq, bima tadammanathu min khuluqin wa muthulin wa qiyam. Fungua Suratul Hujurat, hizi sura aya nilizozisoma utazikuta. Mwenyezi Mungu anawahutubia wanawake ambao haya kwa wanawake ndio mengi kujiona. Mwanamke akiruzukiwa uzuri wa sura tu zaidi ya wenzake, basi atawakoga wenzake kweli kweli huko mitaani. Utamwona amejaa kwenye Facebook, utamwona amejaa kwenye nini ile ya TikTok. Amur anajifanya kama hajui TikTok, amejaa huko. Tena kujaa kwenyewe kwa staili ya ufisadi, mtihani kwa ajili ya vijana. Ukitaka kusalimika salama kabisa na saumu yako, hama TikTok katika mwezi wa Ramadhani, hama huko katika hizi social media hizi. Hebu angalau siku zote unatakiwa uhame, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani babi aula, kwa ajili ya kukinga saumu yako kutokamana na hayo. Yapo kule mazuri, hata chaneli yetu ipo kule, lakini hauendi kule ukachaguliwa ukaambiwa mazuri tu, yatakuja yaliyokuwemo na soko. Ni sawa sawa na kufungua dirisha kwa ajili ya kutaka upepo. Unafungua unataka upepo na viroboto na nzi na mende na mbu nao pia unawakaribisha. Sasa mi sikutakeni nyie, mimi nataka upepo, jua kali, na wao wanaingia. Ndio ilivyo huko. Sasa je, utafunga macho kwa kila inayokuja iktiraha ya TikTok? Utakuwa hivi mpaka uambie kile unachokitafuta kipo? Basi Mwenyezi Mungu amewaona kwanza wanawake, sema ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, wasiwadharau watu kuwadharau wengine, si wanaume wala nisau min nisa, wala wanawake kuwadharau wanawake wenzake. Usidharau kama umeruzukiwa uzuri wa sura, alhamdulillah. Jana tulisema Sayyidina Qatada alikuwa akisema man utiya malan au jamalan au thiyaban au ilman thumma lam yatawada kana wabalan alayhi yawm alqiyama, atakayepewa mali au uzuri wa sura au nguo au elimu alafu asijishushe, Itakuwa tatizo kubwa siku ya Kiyama. Sasa ukimpata mtu ana mali lakini yuko down on the grass, kwenye mizizi huko, ujue huyo mtu kweli kweli. Ukimpata mtu ana elimu lakini ukimwona kajishusha mpaka chini kwenye manyasi, ujue huyo mtu kweli kweli. Ukiona mtu ana uzuri wa sura lakini yeye ndio yuko humble kuliko wote, ujue huyo mtu kweli kweli. Na ukiona mtu ni mtanashati kweli kweli, lakini hawaonyeshi wenzake kwamba nyinyi hamna maana yoyote, mimi nakushindeni kwa kile ambacho Mungu amenipa. Angalia saa yangu hii ni laki kadhaa, ni dola kadhaa, ni shilingi kadhaa, suti yangu hii, kanzu yangu hii. Hajioni, anaona ni vitu vya kawaida tu. Na tena anaweza kavua. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa na burda. Bwana mmoja akamwona Mtume yuko katika hali nzuri ya vazi, na si burda tu, kuna hikaya ambazo zimezungumzwa kwa Mtume, kanzu, burda, juba analivaa. Lililetwa zawadi, mwenye kununua anasema hii nimeinunua, nimeambiwa ni ya mfalme Dhi Yazin, katika wafalme wa Yemen. Nimekununulia wewe ya Rasulullah, nimeona wewe ndio unastahili kuvaa nguo ya kifalme, sababu mfalme wetu sisi ni wewe ya Rasulullah. Kwa hiyo nimeinunua hii level ya wafalme, chukua ya Rasulullah. Akampa Mtume nguo ile, Mtume akaivaa, akatoka nayo siku moja. Siku ya pili akaenda akamvisha Usama ibn Zaid, akampa yeye. Sasa Usama ibn Zaid katika tarjama yake, katika masahaba ambao walikuwa ni weusi, mmoja ni Usama ibn Zaid, baba yake Zaid ibn Haritha, kwa sababu mama yake huyu ni mweusi, mama yake ni Ummu Aiman, kijakazi ambaye alikuwa mtumishi katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamzaa nani? Usama ibn Zaid. Basi alipovishwa ile nguo, Usama ibn Zaid akawa anazunguka nayo. Bwana mmoja akamwona, akamwambia, ya Usama, jubbatu man hadhihi, joho la nani hili? Akamwambia, Malikul Yaman Dhu Yazin, mfalme wa Yemen huko Dhu Yazin ndio ilikuwa nguo yake hii. Akamwambia, thawbu maliki al-Yaman talbasuhu anta ya Usama, yani wewe una sura gani wewe ya kuvaa nguo ya mfalme wa Yemen? Akamwambia, ana khairun min maliki al-Yaman wa abi khairun min abihi wa ummi khairun min ummi. Mimi navaa kwa sababu huyo mfalme wako mimi ni bora kuliko yeye, kama unataka ubora, na mama yangu ni bora kuliko yeye, na baba yangu ni bora kuliko yeye. Mimi naitwa Ibnu Hibbi Rasulillah, mwana wa kipenzi cha Mtume. Ukiuliza tu Ibnu Hibbi ni nani, utaambia Usama ibn Zaid. Mtume kamfanya kamanda wa jeshi, ana miaka 18. Jeshi ndani yake yuko Abu Bakar, yuko Umar, yuko Ali. Kasema kiongozi wenu ni Usama ibn Zaid. Lile jeshi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake mwisho mwisho wake kule aliliunda Usama ibn Zaid, ibnu hibbi Rasulillah. Zaid ibn Haritha akiitwa hibbu Rasulillah, kipenzi cha Mtume. Baba yangu akiitwa hibbi Rasulillah. Je, huyo mfalme wako ambaye hata kusilimu na imani hakuwa nayo? Mama yangu ni Umu Aiman. Sasa niambie, na haki ya kulivaa hili vazi au sina haki? Na hao walikuwa wanasema maneno haya baada ya nini? Kuona watu wanawadharau, wanawaelezea hakika ya mambo ilivyo, anambainishia kama hujui mambo yako hivi, hiyo ndio hali ilivyo. Sasa mimi na wewe, mimi na huyo, nani zaidi? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuna kipindi bwana mmoja akaiona kanzu aliyoivaa akaitamani, asema nipe mimi ya Rasulullah, nivishe mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam baadaye akaivua kanzu yake akampa yeye. Watu wakamlaumu, wakamwambia, unaona, huenda Mtume anaihitaji nguo ile, We unajua kwamba Mtume harudishi mkono wa mwenye kumuomba. Umefanya makosa, sio unamuomba mwenyewe Bwana Mtume, huenda ikawa anaihitaji. Yule watu wanamsakama kweli kweli. Yule akasema, mimi nimeitaka hii nguo kwa sababu moja tu. Kwa nini? Nasema nikifa iwe sanda yangu hii, sio kwa sababu ya jambo lolote. Nikiingia kaburini, malaika wakiniuliza man rabbuka, nitawaambia rabbi Allah. Man nabiyuka, mtume wako nani? Nitawaambia mnaniuliza na kanzu yake nimeivaa hii, sanda yake ndo kanzu. Sasa mimi sikuichukua tu hivi hivi, msilaumu. Maana kuna mmoja baba yake alikuwa mnafiki, akaambia Rasulullah, kanzu yako nikamkafinie baba yangu, huenda ikawa msaada. Kafa huyu, maneno makali yalisemwa juu yake, uridu qamisaka liyukaffana fihi la'alla Allah yukhaffifu anhu al'adhab, huenda akakhafifishiwa huyu adhabu kwa sababu ya kanzu yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam hatakiwa na nini, amekufa ameacha darahim maaduda nyumbani kwake, urithi wa watu wake, na harithiwi Bwana Mtume. Anasema nahnu maashira al-anbiya la nurath. Mtume ameacha nini alivyoondoka? Sharafu yake hii na utukufu aliokuwa nao na ukubwa wake Rasulullah, uzuri wake wa sura aliokuwa nao, watu wakimjia wanatetemeka. Yeye alikuwa anawaambia hawwin ala nafsik fa ana lastu bimalik innani ibnu imra'atin kanat ta'kulu alqadida bimakkah. Wewe usitetemeke, mimi ni mtu wa kawaida, mimi ni mtu ambaye nimezaliwa na mama alikuwa akila nyama za kukausha kule Makka. Mimi sio mfalme. Hawin ala nafsik, tulia. Mtume alikuwa na jamalun bahir, jamal, uzuri, qit'atun min aljamal, lakini alikuwa hajioni, yani alikuwa hajifakhirishi na alikuwa hajipi Rasulullah, bado alikuwa ni mutawadhi. Laqad uhiya ilayya an tawadau hatta la yafkhara ahadun ala ahad. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Hudhaifa ibn al-Yaman, huyu ni katibu asrar, sahibu sirri wa Mtume Hudhaifa ibn al-Yaman. Siku moja watu wamemuona, wanamwambia njoo njoo Hudhaifa, wewe utatusalisha, wewe ndo imamu wetu. Hudhaifa akawaswalisha, na anastahiki katika bakia ya masahaba wa Bwana Mtume, bali mtu wa siri. Nchi aliokuwa Mtume na dola yake na uongozi wake ulikuwa umejaa wanafiki, walikuwa wakisumbua sana katika enzi hizo. Akawaandika majina yao yote yakahifadhiwa kwa Hudhaifa ibn al-Yaman. Hakuna katika Waislamu waliokuwa anawajua wanafiki kwa majina isipokuwa Hudhaifa. Alikuwa na jambo kubwa huyu Mtume kaliona. Basi Hudhaifa huyu akaswalisha, baada ya kutoa salamu, anasema akasimama akasema, wallahi lataltamisunna imaman ghairi, kuanzia baada ya swala hii tafuteni imamu mwingine, au latusallunna wuhdanan, au kama hamtaki mtajijua mtaswali wenyewe mmoja mmoja, mimi si imamu tena baada ya leo. Kwa nini Hudhaifa? Anasema inna nafsi, nimeiangalia nafsi yangu, tukhbiruni, kana kwamba inanizungumzia inaniambia, annakum lam tajidu afdala minni, nyinyi hamkumpata mtu bora kuliko mimi, ndio maana mmenifanya mimi imamu. Hakuna katika nyinyi aliyokuwa bora kuliko mimi, mwenye kheri kuliko mimi, ndio maana mmesema wewe ndio imamu wetu. Nafsi ilikuwa tayari inaniambia maneno hayo, inataka kunipeleka siko, nimeng'amua, nimejua kuanzia sasa tafuteni imamu mwingine. Ndugu zangu, akhlaq zao na zetu ma baina samai wal ard. Sisi ndio tutasema, kwani wale wanajiweza mbele yangu? Mimi ndio mwenyewe. Unaona wamenichagua mimi kwa sababu sifa nazo.
Na vigezo na qualification niko nazo, na hakuna kama mimi. Mtatafuta imamu hapa Unguja nzima kama mimi hamtopata nyinyi. Unajua, nacheka, nimekumbuka kwamba kuna baadhi ya watu khutba anazotoa Othman Maalim zote wanatafuta sehemu kama hizi ambazo controversial, wanakata kidogo. Anasema msikilizeni Othman Maalim anasema mtatafuta imamu kama mimi Unguja nzima hamtopata. Wapo watu aina hiyo, wale watu wa fawailul lilmusallin, alafu wanamalizia. Maana yake nini maneno hayo? Ole wao wenye kuswali, alafu unabakisha. Ukishasema ole wao wenye kuswali hapa, tutapata watu kweli hapa kuja kuswali? Adhabu kali kwa wenye kuswali. Tukishasema maneno hayo alafu tukanyamaza, tukakata tu hicho kipande, tutapata mtu ataswali? Lakini maliza alladhina hum an salatihim sahun. Hii sasa ndo sasa kuna watu wanaishi hivyo katika maisha yao ya kawaida. Kasema, hujasikia? Sikiliza masikio, sikiliza katika yale yote aliyozungumza kipande, angalia ukafiri huu, angalia mambo haya. Hawajapata imamu kama mimi na wala hawatopata. Hudhaifa ibn al-Yaman anasema hii nafsi yangu. Abdullah ibn Salam, Abdullah ibn Salam katika ahbar al-Yahud kabla ya Uislam, katika ahbar al-muslimin, wanachuoni wa Kiislam baada ya Islam, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia moja au nyingine alimbashiria pepo Abdullah ibn Salam, ambaye alimwambia Mtume, ya Rasulullah, laqad aslamtu wala ta'rifu al-yahudu anni lakin qabla an u'lina islami fas'al al-yahuda anni. Ya Rasulullah, nishaslimu mimi, lakini Mayahudi hawajui. Sasa kabla ya mimi kutangaza Uislamu wangu, hebu wakusanye afu waulize mimi wananijua vipi? Mtume akawakusanya Mayahudi akawauliza, ataarifuna Abdullah ibn Salam, mnamjua vipi Abdullah ibn Salam nyinyi? Akasema, ya Muhammad, huyo Abdullah ibn Salam khairuna wa ibn khairina, ni mbora wetu na mwana wa mbora wetu. Akatoka nyuma ya mgongo wa Mtume akasema, mi mbora wenu kumbe, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna hadha ar-rajula rasulullah. Basi mbora wenu nishaslimu. Pale pale wakabadilisha akasema, la huwa safihuna wa ibnu safihina, mpumbavu wetu mwana wa mpumbavu wetu. Ambe basi hizi ndio akhlaq za Yahudi. Huyo Abdullah ibn Salam baada ya kusilimu kwake na kuishi kwake na kutabiriwa pepo na kubashiriwa pepo na kuzungumzwa vyema na kuelezwa vizuri katika Uislamu, lakini alionekana sokoni anasema amebeba tita la kuni, yuko katika soko amelibeba, anakwenda nalo. Wakamwambia, lima tasna'u hadha, we mbona unafanya hivi? Wa anta ghaniyun an hadha, una watumishi, una watu, una watoto, unafanya vitu hivi kwa nini? Akasema, aradtu an udmigha nafsi min alkibr, nimetaka kuitia adabu nafsi yangu isitakabari. Nikitembea kila pahala nafsi yangu sije kiniambia wewe uliota ndoto, Mtume akaiagua ndoto hiyo kwa kuwa wewe utatamassak bil urwati alwuthqa, wewe ni mtu wa peponi, wewe ni sahaba wa Mtume ali nafsi itatakabar. Nimetaka kidogo kuipa somo. Haya mambo yote walikuwa wanafanya hawa, walikuwa wanaipa somo nafsi isipate kutakabar. Ajishusha, anajishusha. Kwa hiyo anasema akhbir sahibaka, mpe habari huyo sahibu yako, anna tis'ata alladhina addahum kulluhum fi an-nar, hao watu tisa aliowahesabu katika mababu zake anaojifakhirisha nao wote watakwenda motoni, na wote wako motoni kwa sababu washakufa. Wa huwa ashiruhum, na yeye wa kumi wao. Man battaa bihi amaluhu Lam yusri bihi nasabu, katika hadithi, atakayecheleweshwa na amali yake hatokimbizwa na nasaba yake. Yani kama amali yako haikukufikisha peponi, nasaba haikufikishi popote. La'amri mal insanu illa ibnu dinihi fala tatruki taqwa ittikalan ala an-nasab faqad rafa'a al-islamu Salmana Farisin waqad wada'a ash-shirku waqad wada'a bish-shirki an-nasiba Aba Lahab. Mshairi anasema la amri, anaapa, mal insanu illa ibnu dinihi au mal insanu illa bidinihi, mtu hutukuka kwa sababu ya kushikana na dini yake na amali. Fala tatruki taqwa ittikalan ala nasabi, usiache ucha Mungu ukategemea nasaba yako. Usiache kuswali ukasema mimi bani fulani. Usiache kufanya ibada ukategemea eti koo yako wewe ni bani fulani fulani fulani. Faqad rafaa alislamu Salmana Farisin, tambua kwamba Uislamu ulimnyanyua mtu kutoka Persia, Mfursi, hana hata kabila katika makabila ya pale yale makubwa makubwa hanalo, ni Mfursi. Watu wake walikuwa wanaabudu moto, lakini kwa sababu ya yeye kusilimu, kumtambua Mungu na Mtume, farafaahu alislamu, Uislamu umemnyanyua. Faqad rafaa alislamu Salmana Farisin waqad wadaa ashirku asharifa Aba Lahab, na ushirikina ulimdondosha mtu mwenye nasaba, tena nasaba tukufu sharifu katika watu, anaitwa Abu Lahab. Leo ukisoma sura tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wama kasaba sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalata alhatab fi jidiha hablum min masad. Unamjua Abu Lahab ni nani? Ilikuwa Mtume akitembea anawaambia watu wa Maka, qulu la ilaha illa Allah tuflihun, semeni la ilaha illa Allah. Anasema nyuma yake yuko mtu hasanu sura, anamemetuka sura yake, mzuri wa sura. Huyu alikuwa anajibu, anawaambia watu la tusaddiquhu innahu kadhab, msimwamini, msimsadiki, huyu ni mwongo, msiseme la ilaha illa Allah. Watu wakawa wanashangaa, huyu wa mbele ni nani? Anaambiwa huyu anaitwa Muhammad ibn Abdullah. Anauliza, na huyu nyuma yake anayesema ni muongo ni nani? Anasema ammuhu Abu Lahab, huyo ni mjomba wake, ni ankali yake, ni ammi yake Abu Lahab. Ammi, mtu wa karibu, anasema mwanawe muongo. Si watu waliokuwa ni wajinga watakubali. Mtoto wake amlea mwenyewe, muongo atakuwa muongo kweli. Kazi hiyo kaifanya Abu Lahab. Kifo chake kilikuwa kibaya mno, mwili umeoza mpaka watu wale watoto wake wale walikuwa wanafunga pua wakifika karibu na nyumbani, wanataka kwenda kumwona baba yao hawawezi, hakuingii tena mtu kule, mwili mzima umeoza. Kisha nyumba imekuwa haipitwi na mtu. Wanasema imekaa vile mpaka nyumba imedondoka, ikamdondokea, ikawa ndo kaburi yake. Baadhi ya riwayat nasema walichimba shimo kwa mbali, wakampeleka mwili wake kwa mijiti hivi mpaka kwenye kaburi, wakamsokomeza kule kwenye shimo. Unampiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kumpiga vita walii wa Mungu tu huna mwisho mwema, kuna walii wa Mungu kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi usiache kufanya ibada ukasema mimi baba yangu fulani, mimi kabila langu fulani. La tatruki taqwa tikalan ala nasab. Lakini hayo ndo maisha, ndo watu tunavyoishi. Ushakuwa we kabila fulani, ndo unaona hilo kabila ndo litakuingiza peponi. Ukishamwona mwenzako hana kabila, ndo unaona huyo ndo safari tena ya kwenda motoni. Haya maneno uliyoyasema, mwisho Mwenyezi Mungu akasema, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, enyi watu, sisi tumekuumbeni kwa mama mmoja na baba mmoja. Mtume anasema kullukum min adama wa adamu min turab la fakhra liarabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa. Wanahitaji msamaha wa Allah, wanahitaji nusra ya Allah, wanahitaji huruma ya Allah kufika katika jannatul firdausi wa riyadhiha. Angalia maneno ya Mtume, khairu tabiina Uwais ibn Amir al-Qarni. Maneno ya Mtume. Umar anamkumbusha nayo Uwais, anamwambia tena hadithi hii kaisimulia Umar, sami'tu min rasulillah sallallahu alayhi wasallam, nimesikia kutoka kwa Mtume akisema khairu tabiina Uwais ibn Amir, bora ya wale watakaokuja baada ya masahaba ni Uwais kijana cha Amir al-Qarni. Akusema da, Mtume kasema hivyo kuhusu mimi, bora ya watu wa tabi'in wanaokuja baadaye ndo mimi. Alafu akaanza kutangaza mitaani, halikumchukua hilo, bali kila mtu alivyosikia sifa zake kwamba Mtume akasema idha laqitumuhu famuruhu an yastaghfira Allah lakum, mkimuona huyo, faman istataa an yastaghfira lahu falyafal, kama una nafasi muombe dua, mwambie niombee, niombee msamaha, niombee istighfar, nistaghfirie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu walipokuwa wengi, kila mmoja anaenda anamwambia niombee, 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 wanasema khafa ala nafsi, akajiogopea. Hawa wote wanakuja niwaombee kwa Mwenyezi Mungu msamaha, mimi ataniombea nani? Akapotea, akajificha, akaona hii inaweza ikawa kwangu mimi ni balaa, ni fitna. Na ukisoma historia za wema waliotangulia utakuta aina ya mambo kama hayo. Yunus ibn Abd, mmoja katika wema waliotangulia, baada ya kutoka katika viwanja vya Arafat, alisikika akisema la ashukku ala rahmati allati nazalat alaihim, sina wasiwasi mimi, rehma za Mwenyezi Mungu leo zimeshuka kwa wingi katika viwanja vya Arafa. La ashukku fi dhalik, sina wasiwasi wote. Laula anni kuntu ma'ahum, kinachonitia wasiwasi ni kwamba mimi kuwepo baina ya kundi la watu wale ndio nimesababisha rehema za Mungu zisishuke pale. Yani mimi muovu, mimi mtenda dhambi, mimi mnyonge, mimi mchafu. Akhsha an yakuna, hiyo ndo mania, ni sababan fi man'i rahma. Anasema naogopa juu ya nafsi yangu kwamba annahum muni'u bisababi, wasije wale watu maskini ya Mungu wamekosa kuteremshiwa rehema za Mungu kwa sababu tu Mwenyezi Mungu kaniona mimi katika kundi la wale watu. Anasema maadamu yuko yule na mimi siteremshi rehema zangu, maadamu yuko fulani na mimi ng'osi wapi kile ambacho ni kizuri wanakitarajia. Anajiweka chini, anajidondosha, anajishusha, hasemi mimi ndo mtukufu wao, rehema za Mungu zimeshuka kwa ajili yangu, hawa kama si mimi wasingepata hata mvua. Ukizisoma tarjama za wema waliotangulia utapata shay'un min hadha alqabil, mfano wa kitu kama hicho. Tazama Ali ibn Abi Talib alipokuwa Amirul Mu'minin, na Amirul Mu'minin ameshakwenda katika cheo kingine. Siku moja anaonekana sokoni, tena sokoni amebeba mzigo, amenunua tende, sema ishtara Tamran bidirhamin, akabeba kama ni kipolo au ni kabeba katika bega lake, anakwenda zake nyumbani. Mmoja katika Waislamu sokoni akamwona, akamwambia ahmil anka, nipe mzigo huu. Akampokea, yani nikube mheshimiwa huyu Amirul Mu'minin, yani ndio kiongozi wa waumini, ni khalifa. Vipi atabeba mwenyewe mzigo? Kamkimbilia kutaka kumchukulia mzigo wake. Ali akasema abul iyali ahaqu an yahmila. Nikamwambia acha, wacha, wacha, baba watoto ana haki zaidi ya kubeba mzigo wake kwa ajili ya watoto wake. Maneno haya yamesajiliwa katika tarikhi. Unafikiri yanamaanisha nini? Kweli watu wana haki ya kumsaidia mzigo, kwa sababu ndivyo tulivyofundishwa katika dini. Tuwaheshimu wazee, tuwaheshimu wakubwa, tuwaheshimu viongozi, tuwaheshimu waliokuwa na kadri juu yetu. Anzilu nnasa manazilahum, waekeni watu katika daraja zao, ni vizuri kabisa. Lakini yeye kufanya vitendo vile inaonyesha ile tawadhu. Tawadhu. Anasema nikusaidia, anasema la, abul iyal ahaqu an yahmila, baba watoto mwenye nyumba ana haki ya kubeba mzigo wa watoto wake mwenyewe, akapeleka mpaka nyumbani kwake. Abu Bakr as-Siddiq alikuwa ni mfanyabiashara katika nguo na vitu vinginevyo, lakini anasema Ibn Saad katika tarjama ya kumweleza Abu Bakr, anasema kana tajiran, alikuwa mfanyabiashara kabla khilafatihi, wa kana yahlibu lihayyi fulanin albanahum aghnamahum. Pamoja na ukubwa wake wa jina lake na namna alivyokuwa, anasema kabla ya kuwa khalifa alikuwa mfanyabiashara, na alikuwa mmoja katika kazi anazozifanya, kulikuwa kuna kijiji fulani anakwenda kukamua mbuzi wao maziwa, na kwenye kukama mifugo wao maziwa, kuwafanyia wale, anawasaidia, sio wake, wao. Anakwenda anakama ng'ombe, anakama ngamia, anakama mbuzi, anawasaidia. Anasema falamma buwi'a bil khilafa, alivyounga mkono akapewa kazi na nafasi ya kuwa khalifa, qalat jariyatun min alhayy, akatoka mwanamama mmoja binti katika kile kijiji, akaona sasa huyu ameshakuwa mtu mkubwa, ni aibu kuja mtu kama huyu tena kijijini kwetu kuanza kukamata mbuzi akakama maziwa na kondoo na ngamia, nafasi yake haiendani na kitendo hiki. Akamwambia la tahlib lana li ahli hayina, usije tena, usifanye kazi ile tena kwa watu wa kijijini kwetu. Abu Bakar akasema bala la ahlibanna lakum, hapana, vile vile nilivyokuwa nikifanya zamani kabla sijawa khalifa, nitakuja kufanya vile vile, nitakama maziwa mifugo wenu. Kisha anasema namuogopa Allah na namuomba alla yughayyirani bisababi ma waqatu fihi, hiki kicheo nilichopewa isiwe ndo sababu ya mimi kubadilika, an khuluqin kuntu fihi, kwa zile tabia nilizokuwa nazo zamani zikabadilika tena eti kwa sababu nimepata nafasi fulani. Hata alipokuwa ni khalifa alikuwa anaenda anakama maziwa anawapa, akubadilika. Hii ndio inaitwa tawadhu, kujishusha. Hakusema mimi ndo wazirul awwal wa mtume, mimi ndo sahibuhu aliyetajwa, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idha akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain. Ukisikia thaniya ithnain ndo mimi. Idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ni Abu Bakri huyo. Haya yote hayakumzuia kwenda kuwa mkama mbuzi Maziwa kwa ajili ya watu wa kijiji fulani. Malik ibn Dinar siku moja anahadithia, anasema lau nada munadin bibabi almasjid, lao ingelikuwa atatangaza mtangazaji, tutasikia labda tangazo litangazwe. Usiifunge kimaskhara maskhara, pengine ndio Ramadhani yako yetu ya mwisho. Funga vizuri, jikamate vizuri. Ukiwa na uwezo wa kufanya ibada fanya, ukiwa na uwezo wa kufanya mambo mazuri yafanye. Hii ndio rasilimali yako. Kwani ni wangapi tulikuwa nao Ramadhani zilizopita hatuko nao? Wao walifikiri pia watafika, hawakufika. Kwa tujitahidi ndugu zangu, tutumie wakati wetu vizuri, tufanye ibada. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh. Ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa. Inshallah Mwenyezi Mungu awabariki nyote. Tuwaombee wale ambao wanaotufanyia khairati mbalimbali za iftari, wanaoshughulika na sadaqat. Hapa nyuma yangu leo kuna AC, nasikia raha kidogo. Ndugu yetu Omar Kingi, Mwenyezi Mungu amhifadhi, amweke katika daraja ambayo anastahiki, katika anajitoa sana kwa hakika. Imenibidi nimtaje kwa sababu sio kitu cha kwanza katika msikiti hii, kama msikiti wake huu anafanya, na atakapoendewa kwa lolote harudi nyuma, kama vile alivyokuwa Mtume kwamba ukimwambia hata kanzu yake anaenda kuivua anakupa. Mpaka wengine wanamlaumu, wewe kwa nini umeomba kanzu? Unajua Mtume kila wakati yeye mkono wake uko wazi. Katufanyia mambo mazuri. Leo imamu atasalisha hapa akipigwa mukayaf. Mwenyezi Mungu awape kile walichokitoa na zaidi na zaidi, na kila anayejitolea kwa ajili ya ummati Muhammad, Mwenyezi Mungu ambarikie na ampe badala ya kile anachokitoa. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina wala ila ahadin min khalqika tarfata ain. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم. Darsa zetu zinaendelea inshallah, na kesho bado nitakuwepo kwa ajili ya kuendeleza darsa hizi. Tuombe inshallah tufike salama.